Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Radosports TV ambayo inakuletea taarifa za kimichezo pamoja na taarifa za burudani hapa Tanzania pamoja na nchi za nje. Kitu cha msingi ambacho nataka kukifanya kwa hivi sasa ni kuweza kubonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili usipitwe na chochote ambacho kinaendelea au kile ambacho tutakuwa na kiposti kupitia chaneli yako pendwa kabisa ya Radosports TV. Leo nipo hapa kwa sababu ya kukutajia kikosi ambacho kinaanza leo, kikosi cha Simba dhidi ya wapinzani wao ambao mechi hii inachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika mida ya saa 4 usiku. Na kwa haraka haraka nikutajie kikosi ambacho kinaanza hivi leo ambacho kimeweza kuaminiwa na kocha Pablo kuanza katika usiku huu wa leo, na kikosi hichi ni kama ifuatavyo. Kama ilivyokuwa kawaida, golini yupo Aishi Manula ambaye ameweza kuaminika kwa kiasi kikubwa sana kuwa kipa namba moja katika klabu hiyo ya Simba. Ameweza kujizolea umaarufu, lakini vile vile ameweza kuweka umwamba pale golini na kuweza kuaminika na kocha. Kila kocha ambaye anakuja katika klabu ya Simba basi amekuwa akimwamini na kumpa nafasi ya kuanza kwa kila mechi. Nafasi ya pili ambaye ni nafasi ya beki namba 2 ipo kwa Shomari Kapombe ambaye pia ameweza kuaminiwa na kuweza kuonesha jitihada kubwa katika kikosi hiki cha Simba kiasi cha kwamba Pablo ameweza kumwamini na kumwanzisha katika mechi hii ya leo. Lakini namba 3 ni captain yule yule Mohamed Hussein Tshabalala ambaye pia ameweza kuonesha kuaminiwa kwa takriban miaka mitatu mfululizo kuwepo katika kikosi hiki cha Simba na kuweza kuanza katika nafasi ya kwanza kabisa katika chaguo la mwalimu. Lakini vile vile namba 4 kuna Joash Onyango, namba 5 kuna Henock Inonga. Hao ni mabeki wawili ambao kiukweli wameweza kuonesha kuelewana pamoja na kuonesha kwamba wawili hawa ni wako tofauti na mabeki ambao tumeweza kuwazoea kuweza kupita katika klabu hiyo ya Simba. Lakini namba 6 Jonas Mkude, kama ilivyokuwa kawaida kabisa kwa Jonas Mkude, ameweza kuwa chaguo namba 1 kabisa katika kikosi hiki cha Simba na ameweza kushikilia dimba na kuwa namba 6 ambaye anatumainiwa katika mechi hii ya leo. Namba 7 ni kama kawaida Kiberenge Sako ambaye amekuwa ni matumaini makubwa sana kunako klabu hii ya Simba. Amekuwa akiamua mechi nyingi sana, amekuwa akifanya vizuri na kuweza kuamua mechi nyingi ambazo amekuwa akicheza, lakini vile vile amekuwa akipata matokeo mazuri kutokana na mikimbio yake pamoja na umaridadi wake ambao amekuwa akiufanya. Namba 8 ni Kanouté ambaye pia ameweza kuaminiwa na mechi nyingi sana ameweza kutumika kama kiungo mchezeshaji kunako klabu hii ya Simba. Lakini vile vile namba 9 ni Meddie Kagere, bull striker huyo ambaye anafanya vizuri kunako klabu ya Simba. Ameweza kuaminiwa na ameweza kufanya vizuri japokuwa amekuwa hana msimu mzuri ndani ya msimu huu. Amekuwa hana mchezo mzuri wala hana matokeo mazuri ambayo watu wengi waliweza kutarajia, lakini ameweza kuonesha kitu na ameweza kuonesha kwamba yeye ni bora kuliko wachezaji wote ambao wanacheza namba 1 kama Boko pamoja na Mugalu. Namba 10 kama kawaida tuna Bwali ambaye pia ameweza kuonesha cheche zake, lakini japokuwa bado hajaweza kuonesha zile cheche ambazo Watanzania wengi au mashabiki wengi wa Simba waliweza kutarajia. Namba 11 ni Kibu Dennis, ameweza kurudi katika kikosi cha Simba na ameweza kuonesha kiwango chake kile ambacho aliweza kuishia, lakini vile vile hata kwenye mechi ya Berkane, mechi iliyopita, aliweza kuanza kwa kuweza kuonesha makali yake na kiukweli aliweza kuonesha kiwango bora kabisa kiasi kwamba kocha ameweza kumwamini na kumpa nafasi kwa mara nyingine tena. Katika substitution au katika wachezaji wa akiba tuna Beno Kakolanya ambaye ni golikipa, kuna Israel Mwenda, lakini pia tuna Kennedy Juma, tuna Erasto Nyoni, lakini pia tuna Tadeo Lwanga, Morrison Mzamiru pamoja na Mugalu. Hao ni wachezaji ambao wapo katika bench, bila kumsahau Peter Banda ambaye pia yupo kwenye bench, ambao wanatarajiwa kupata nafasi vile vile na wenyewe kuanza katika kikosi hiki cha leo. Nikukumbushe tu kwamba kama bado hujasubscribe na bado hujawa mwanafamilia wa Radosports TV, fanya kubonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification kujihakikishia kupata habari mbalimbali ambazo tunazitropisha kupitia channel yako pendwa ya Radosports TV. Endelea kufuatilia matangazo yetu na soon tutakuja kwa matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa. Asante na bye bye.